Our school rugby team has qualified for the National Rugby Games.
Black Rhinos!
We must commend the efforts of the students under the tutelage of Coach Katiola for undertaking this daunting task with great diligence and commitment. From a team that was regarded as a rugby underdog, a team from its immaculate conception,
1969,
has morphed from being a sleeping dog to a regional powerhouse.
Black Rhinos!
The champions from the West!
This team plays rugby beyond imagination. We are the Black Rhinos.
A team of brothers!
By the brothers! And for the brothers!
As our school positions itself strategically to offer all the pathways in the competency-based curriculum, it will be crucial for our team to place its best foot forward at the National Rugby Games.
We must ensure that we have STEM, social sciences, creative arts and sports domiciled in this school.
Our blessed home!
We will select the best of the best team players to represent the school in the final squad.
Yes, the final school, Vihiga High School.
Our vision remains to be the best, the finest and the greatest dedicated in the nurturing of holistic learners in both curricular and extracurricular activities.
Boys Boarding School,
Coach Katiola, the ball is now in your court. Unveil the final squad.
After a serious consultation with the technical bench of the Black Rhinos team, we have come up with a formidable 14-man squad. Our custodians in the goalpost this year will be Musa Ngere and Juma Shaban.
Peleka, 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 twende.
Our defense will be manned by the invincible wall of Bali, of Marem, Sumba, Sadiq, and Ondara.
Peleka, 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 twende.
At the middle of the park will be the skillful Omari, the crafty Daudi, Shabani, and our scrum master, Sudi.
Peleka, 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 twende.
Last but not least, leading our team's attacking charges in front of goal this season will be the try-scoring champion,
Injera, Baraka, Injera, Baraka, Injera, Baraka, Injera, Baraka, Injera, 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 Injera.
Baraka!
Dragon water testing! Wow. Impossible!
Is that the final squad of the school team?
Yes!
What?
The team will be captained by none other than Baraka!
The Black Rhinos, here we come!
You have my support and blessings, Coach Katiola.
Thank you, Mr. Principal. This is the squad that will propel the name of the school to greater heights.
Impossible!
That is the squad that will lead to the downfall of our prolific school.
Exactly! What do you mean, Captain Injera?
Are you questioning my decisions as a coach?
With all due respect, Baraka, Coach Katiola and Mr. Principal, the squad that has just been selected does not embody the spirit of our school.
It doesn't!
Injera!
Yes, Mr. Principal.
What do you mean by that statement?
That is a very disrespectful remark from the former captain of this team.
Why have we been left out of the squad?
Who?
We, the homegrown players.
Why?
As the coach, my decision is based on merit and player fitness.
Are you questioning our level of fitness?
Are we not the players whose consistency has sustained the rugby spirit of this school?
Are we not?
Are we not the players who got this team to the nationals?
We are!
That is a fact. But the decision has been made based on the opponents that we will face in the nationals and the number of players advised to carry by the Ministry of Education.
Far from that, coach. We were born and bred in this community. Playing in the Black Rhinos has always been our lifelong ambition.
Imagine!
Have we not been part of this team since from one?
We are! We were first recruited as innocent water boys.
We then graduated into being ball boys.
Over the years,
Since Form 1
Through to Form 2,
we, the homegrown players, have trained our way through the pecking order into the first team.
It is only fair that we, the homegrown players, are given a priority when it comes to team selection.
Yes!
Comrades, as the coach has put it out, the selection was based on merit.
Captain Injera, what are you implying?
Mr. Principal, to add salt to injury, he has even left me out. His team captain.
His son!
Father, ever since I was a young boy, you assured me that I will be a great rugby player Just like you.
Calm down, Injera!
I will not calm down. You even named me Injera, after the legendary Kenyan rugby icon. Playing for the Black Rhinos was a dream you embedded in my heart. Ladies and gentlemen, how cruel can it be for a father to crush his own son's dream? Is it fair that you leave me out when the Wings to Fly scholarship opportunity is at stake?
Injera, my son, calm down. I'm sure that our coach will find out a solution for this.
Mother, shake off your attire of a PA chair and say something in defense of your son.
Coach Katiola, there seems to be a serious bone of contention in the selection process of your team. Put your house in order and submit to me the final squad list as soon as possible. You understand what's at stake for this school.
Coach Katiola, you understand what is at stake for you.
Injera! What is the meaning of this? You're supposed to lead by example.
I am leading by example in championing for the rights of the homegrown players.
Yes! From what I understand, Injera doubts our ability to represent the school at the national championships.
Yes!
Why, Injera?
Those people are diggers.
Diggers, diggers!
They have come to reap where they did not sow.
What?
My son, this is incitement.
But coach, they have taken our positions in the school team.
They have come to benefit from our resources at the expense of homegrown players.
Positions that have diligently worked to earn ever since Form 1.
Baraka, how would you feel if a visitor came into your house and started eating your food uninvited?
Have we also not earned our positions in this team rightfully?
No, those diggers hijacked our team in Form 3 and started taking our positions.
Are now basking in our glory and masquerading as rugby superstars.
This is a team of equal opportunity.
This is a team of brothers.
This is a team of shareholders.
Coach Katiola, we have been profiled. Injera is raising ethnic tensions.
Injera, you have been the captain of this team.
And I will not sit and watch the homegrown players lose crucial opportunities to diggers masquerading as refugees. The scholarship opportunity for the winning team illuminates our desire to represent this school.
Coach, that scholarship opportunity is what has fueled our determination to excel.
Comrades, my mother is the PA chair. She has to use her position to advocate for us, legitimate learners of this school.
Viva! Coach, so what will be the way forward?
I will get to the bottom of this. Meanwhile, get ready for training. A great task awaits us. Baraka at stepper.
Katiola!
Musa at scrum. Sumba at the wing. No, it will not work.
Katiola, come to bed. It's late. Just a few minutes from that board. I need you here with me.
Not now, Priscilla. I am finalizing strategies for tomorrow's practice. Every detail counts if you're going to win the nationals.
You always place your game over us. And now, Injera's exclusion is sparking a crisis. The parents are furious. And my re-election as the PA chair is on the line.
Yo!
If our children are not in the final school, Priscilla as the chairperson,
Tawe!
Nibo muyaye wange osinde does not go that far.
Kabore!
Priscilla the chairperson.
Tawe!
Priscilla, when you were elected to become the BA chair, we agreed that you will not interfere with my work.
They are saying, they are talking. Your decision reflects badly on the school's leadership.
Decisions are made based on performance, Priscilla. Injera was not the right fit.
He is!
He is not.
He is!
He is not. I did what had to be done for the sake of this team.
Father, why won't you see me? All the hours I practiced, was I just a means to fill a quota for you?
Not now, Injera. I am in the middle of something vital.
Vital?
Yes!
Vital for your glory. Maybe, but not for me.
I gave everything on that field, and you dismissed me without a second thought. You want to cut me out from the great Wings to Fly scholarship opportunity.
Katiola! Our son is hurting. Go after him.
Ah!
He really needs you right now. Why are you always embarrassing me?
Embarrassing you!
Yes! This morning you embarrassed me before the students, teachers, and the principal.
I cannot just abandon my work, Priscilla. The team's success and the reputation of the school depend on these strategies.
Not only are you neglecting our son, but also ignoring our marriage.
You are neglecting me, Father. Exactly.
My once beautiful petals, petals that would blossom with elegance.
Ah, Muju Muju!
Ah, have now become ugly, ugly and withered because you do not notice them.
The tactics will not wait.
What about your family?
Are you listening to yourself?
You heard the presidential decree on promotions. Hey, teachers that excel in sports shall automatically be promoted. Oh, the team that I have selected guarantees our school a win.
At the expense of an opportunity for me and my teammates to receive the Wings to Fly scholarship. Dear parents, why is it always about you? You are in positions that can propel me to excel. Yet it is always about your ambitions. That rugby team has always filled the void created by your absence in my life.
Our son has great potential. The world beckons his talent. You have the opportunity to open his door. What do you do about it?
Injera, what makes you think you're bigger than this team?
I am not.
The stupid act that you think was heroic could earn your suspension from the team and the school in general.
With all due respect, Father,
Address me as coach.
Katiola!
Coach Katiola.
I am sorry, Coach Katiola. But how come the most skillful local players have been left out?
The technical bench has made the decision, which is best for the team.
Yet the players that got us to the nationals have been left out.
The decision is based on a number of factors.
What factors?
What factors?
Player performance during matches, player behavior, and strict adherence to instruction.
Do they not tick all those boxes?
Do I not personally fit all that criteria?
Injera, you do not understand.
Make him understand!
Make me understand.
The stakes are very high this year. We have been grouped in the pool of death.
Who are the opponents?
The Indomitable Lions of Esirulo. Last year's runners-up, Highway School.
Guys to go! Guys to go!
And last but not least, the defending champions, the Scorpions.
Ture! Kwa finish Kumar.
Now, compare and contrast these teams to our local homegrown team. Don't you think that we'll be bullied to submission?
Mogini gani majamaa? Kuatinga kuatingu. Kuatingua. Akuweka sembejo. Mandukwada.
I am disappointed in you that you no longer believe in what you have built over the years.
We are shocked. We may be short, but not short of ideas on the pitch.
We may look weak and fragile, but we are tough as nails. Time and again, Coach Katiola, you have taught us that hard work complements talent.
Yes! Please, Coach Katiola.
Listen to our cry.
Out of my mind! Out! Out! Toka! Injera! You will have to deal with this alone.
Please! Kanami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako
Right, everyone. Let us run through the new drill one last time.
Not again. Before we start over, address the issues in the new drill.
Focus up and be serious this time.
We are tired of repeating this drill.
Pinpoint the weak links in the drill.
We cannot be doing the same thing over and over while expecting different results.
Yes!
This is the definition of insanity. Are we together? Baraka, Tuma, and Sumba.
Yes!
Ondara.
Sadiq.
Musa. Sumba. Take position. Sumba. Get the try. Get the try.
Ah! That is a mess.
What is it this time?
It is not a drill, Injera.
What is it?
It is our minds. We are so much distracted.
We need results, not excuses. Exactly.
No, Baraka. I cannot do this today. Every single move reminds me of everything that I left behind.
Every pass, reminds me of grenades and gunshots.
every dream
Take cover! Take cover! Just look at them. Daydreaming instead of focusing on the pitch.
This is not a grenade, but a rugby ball.
In rugby, there are certain patterns of play.
The ball is meant to be served in the correct way. It is not as if you are throwing a grenade towards someone.
You just have big bodies with zero skills. Emotional damage.
Don't you understand the basics of playing rugby?
Don't you? Let us not drag personal drama into this. I know what it is like to face impossible odds, but we need to push this aside and focus on our training. Brother, we cannot let emotions make us lose what you have earned.
Baraka, you are not.
You cannot.
You will never be my brother.
Rejection.
Due to your poor performances during training, you shall be exempted from the special meal this evening.
Hey!
In fact, your pieces of chicken and chapati shall be given to these players. I will instruct Mr. Murunga the cook to only serve you bitter herbs.
Akamuuliza Murunga, tumepika mboga gani?
Number 2, you will wash all the training kits of these players.
Jesus!
And remember, this is not a grenade, but a rugby ball. This is a playing field and not a battlefield.
Jesus! We cannot do this anymore.
We cannot.
We ran from a war that stole our childhood.
The nights out in the cold Baraka, an atmosphere covered in fear.
Fear!
We thought we had finally escaped this hell. But now, it is like the ghosts of our past have followed us to this paradise.
I remember the first time we came to this school.
Then, our bodies were still fresh with wounds. Inflicted by the trauma and squalid conditions in our refugee camp.
I remember Coach Katiola coming over. That very day, I nearly lost my leg.
That was the day Coach Katiola saw something in us.
I have been watching you. I see strength and determination reflected in your eyes, even in the midst of hardship. You are not defined by where you come from, but by the fire that drives you forward. I know you ran from a past filled with terror and loss, but I see greatness in each one of you.
Coach, are you saying you believe we can be more than just survivors?
That we can be more than just our scars? Absolutely.
Wow!
I am forming a rugby team.
A team? I could become a good winger for this team.
For this team?
Hey.
I can become a stepper.
I could become the best drummer for this team.
Coach, I could be the captain of this team.
Yes! One that will not only compete on the field, but show everyone that talent is molded through struggle.
For the first time, someone is seeing us.
Yes!
You are not just immigrants or refugees. You are my sons. From today, I I promise to stand by you, to guide you on and off the field. Together, we will build a path to a future where your talent, courage, and determination shines brightest.
This is our chance, our opportunity.
Our opportunity!
That was the day he believed in us and took us in. Now, look at us. Our dreams of a scholarship, of a better life are drifting away.
No!
I believe in our ability to rise above the ordeal we encountered. But these divisions, based on our identity, erode away our gains.
It is not just about winning on this field anymore, but our future outside that field.
We shall demand that our voices be heard.
Yes, to the principal's office. But Katiola, I am disappointed in you. The deadline is upon us.
Comrades, I am frustrated. The nationals are upon us.
The ministry will lock us out if you do not upload those names.
Those jiggers must bear the brunt of hijacking our team.
Yes! We will miss the national games if we do not take action.
Mr. Principal, I have been ready with the list and all player documentation.
Then
why have you not uploaded?
I cannot locate the file.
Are you serious?
What?
This file contains the documentation of all those jiggers.
Where did you place it?
In my home office.
Where did you get it?
From Coach Katiola's home office. In the dead of the night, when the coach was asleep.
In the middle of the night, someone must have stolen that file.
How careless of you, Coach Katiola!
Very daring of you, Injera.
We have stirred the hornet's nest.
Why are we faltering at this crucial hour?
Why?
Whoever has that file must suffer the wrath of a wounded black rhino.
Every name on that file represents the talent we need to win at the nationals.
Every name in this file represents the jiggers that stole our opportunities.
Opportunities for playing rugby in this school.
Opportunities of attaining the wings to fly scholarship.
Opportunities from our childhood.
We are about to lose a crucial opportunity of having the CBC pathway domiciled in this school.
You've never been this incompetent. In fact, you're useless. What happened?
In my father's quest to advance his career, he neglects our needs.
We must find our way back into the school.
We must reclaim our glory.
In our quest to success, Mr. Principal, I assure you, we will not falter.
Injera, your plan is very extreme.
Because desperate times
call for desperate measures.
Invoke desperate measures. If at all you crave that C5 promotion.
Switch to the local players.
We will have to use the local players for the stone that the builder rejected
shall become the cornerstone.
Those boys can compete, but they cannot win.
The school's reputation is on the line.
My re-election will suffer a blow.
His decorated career is now on the line.
I must have backup documents somewhere.
One by one, you must retrieve the birth certificate for every player.
One by one, we shall extinguish their far-fetched dreams of representing this school.
How?
Jigger by jigger, we shall start the cleansing process of our team.
Begin with these crucial players: Baraka Ngere, Juma Shaba, Musa Ngere, Zumba Yaku.
Back to the goal.
And after the cleansing process is over, the coach will have no other option but to recall us into the school team.
We have no other option but to excel.
Mr. Principal. Mr. Principal and Coach Katiola, enough is enough!
Baraka, is anything the matter? I am expecting to see players packed bags.
Yes, we have already packed our bags.
My boys are ready for the nationals.
Yes, we are ready to go home.
Home!
We are going to the nationals.
We must win at the nationals.
We do not want the nationals.
But we want to go home.
Back to our motherland.
What about the competition?
Playing rugby has always been your passion.
Away with that passion, Coach Katiola.
Away with that passion. If our ethnicity is being used against us,
away with that passion, Mr. Principal.
Being neglected and treated as thieves in this team.
Away, away, away with that team!
My children, what disturbs your peace?
What perturbs your stay in this school?
They say we are jiggers.
They say we handle the rugby ball as if it is a grenade.
They say we run on the rugby pitch as if we are running from a war.
They insult us.
Who is that planting seeds of discord in my team?
Injera and the other homegrown players have made our existence a living hell.
Ladies and gentlemen, I ask, is it our fault? Is it our fault that our mothers gave birth to us in war-torn countries?
Is it our making that the playing fields back at home have been turned into battlefields?
Is it Allah subhanahu wa ta'ala? Why are we being profiled due to our ethnicity?
Why?
Inuka nchi yetu, simama ushindi, tawala una kibali, msaidizi wako yu ndani yako.
Just give us our documents and allow us to go home.
Remember the sacrifices we made, the countless friendlies and tournaments we won.
You have been the pedestal of hope and resilience in your team.
The Wings to Fly scholarship awaits. If you win the nationals,
we are done!
We did not hesitate in ensuring you have identification documents without going through a vetting process.
Did we trade our nationality for loyalty?
This is about seizing an opportunity to change your life.
The whole country waits in bated breath to witness these amazing talents.
Fine. We shall attend the nationals. Right, comrades?
Yes! Mr. Principal! Mako, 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 Nikumoto!
Nikumoto?
What are you talking about?
Mr. Principal, they are burning.
How many times have I warned these students to stop using those things?
Mr. Principal, this time it is not that, but this time they are burning.
Explain yourself!
Mr. Principal, today morning, as I was walking, walking, walking in front of the school, they were burning.
What were they burning?
Mr. Principal, I went there. I looked down. What I saw? They were burning.
Young man, for once can you be serious?
The certificate.
The certificate.
Burn certificate.
Whose certificate?
Your certificate.
Coach Katiola, I hope it is not what I'm thinking.
Surely, everything that can go wrong
is surely going wrong.
The pressure from the parents is getting extreme. Mr. Principal, are we really going to participate in the national games?
They have destroyed our identification documents.
Oh, how unfortunate, my sons. Poleni, Mr. Principal, we must now field the local players as we sort out the mess.
This should not be happening right now.
Mr. Principal, let me handle this. My sons, all hope is not lost. I think I have copies of the documents saved on my email.
Comrades, The coach has not yet uploaded our names on the server.
Captain Injera! Yes, the deadline is fast approaching.
What must we do, Injera?
Show us the way, Captain Injera.
Show us the way. It is high time we activate part 2 of the cleansing process.
Are you sure?
Yes.
Injera, I understand the pain of being left out of the team, but making such a move can be tragic.
On the contrary, the move was meant not to hurt anyone, but to intimidate the jiggers out of our team. Right, comrades?
Yes!
A premonition lurks around that idea.
We cannot backtrack at the 11th hour.
This is the point of no return.
This is our moment of emancipation.
This is when they say, Kufa dereva, Kufa makanga.
Guys, listen to the voice of reason. Taking such extremes can be dangerous for us.
Rahim, are you turning your back on us?
No,
but why are you developing cold feet?
Have you become a jigger yourself?
Hell no.
All those in favor of executing the move, say aye.
Aye.
All those in opposition of the move, say nay.
And that is the voice of the people. So we attack at dawn, when they least expect, seize the opportunity to establish dominance and reclaim our team. Carpe diem.
Seize the opportunity.
Step 1, Agent K and N. In the art of war, it is necessary to keep your friends close and your enemies closer. As a reconciliatory gesture and sign of peace, you will politely carry and arrange the jiggers' luggage on the bus.
Check. Is that not a conceding defeat?
Exactly my point. To get a sucker, one must be a sucker himself.
Says rule number 15 of the 48 laws of power.
Agent R and A, you will lead the rest of the school in singing the Black Rhinos anthem as the jiggers board the bus. Ultimately, in the height of that charade, I will make an appearance and raise the stakes.
Ultimately,
We must reclaim our team.
Gentlemen, let the games begin.
bye bye go. Bye bye. Bye bye go. Bye bye go. Bye bye go. Bye bye. Bye bye go. Bye bye go.
We are finally here.
Yes.
To see off the Black Rhinos as they leave for the national games in Arusha.
Despite the challenges, the Parents Association wishes you journey mercy.
Amen.
As you purpose to conquer the national stage.
Yes.
Voila! What a beautiful spectacle from this vantage position.
Injera!
My God, what are you doing on top of the school bus?
You betrayed me, mother.
I can explain.
Explain what? Before any explanation, get off the bus.
Son, we can speak after the national.
The nationals we shall go, minus the jiggers. This last act will see the homegrown players reclaim their team.
Yes!
Injera, I can transfer you to another school.
Katiola, get him down.
Do not dare. In this jerrycan is a flammable liquid which you know not.
Jerrycan What?
You cannot stop the cleansing process.
My son, what has gotten into you?
Injera, that was not part of our plan.
I am sick and tired of this daylight robbery.
Get all the players down.
All the bus keys are in my possession.
Imeenda.
At 52 degrees Fahrenheit, this liquid causes full thickness skin burn in 2 minutes.
Aye!
Are you threatening us?
Brother! Brother! Why do you bear a heart of hatred towards us? Why?
Injera!
Hey!
Injera!
Please, please. Injera, woi, woi, Injera. Hey, yeah.
Please don't do this to us.
Why did we get on the bus?
We promise to leave your team.
Proceed with moderation.
What price must we pay for you to stop this violent act?
You bury your head in the sand, yet you know what I want.
The principal and the coach are aware of our demands.
Then set your demands.
Order the jiggers to crawl out of our bus.
Yes!
Immediately.
Hold your horses.
Hey.
Mr. Principal, your office will facilitate transport back to their war-torn countries.
What?
Our school must deal with this jigger infestation.
Once and for all! Is that all?
Last but not least, Coach Katiola, come up with a squad of 15 homegrown players to board the bus in readiness to attend the national games.
Yeah. Give us the keys, Injera.
Come for the keys.
Go for the keys.
Go for the keys! Harakisha mzae, pitia nyuma please.
The key.
My attention.
After the national.
Liar.
Injera.
Katiola.
This is my career.
This is my life.
Injera! Yeah.
As Injera receives treatment, we are at a crossroads, a school divided by choices made in desperation.
Mr. Principal, Injera has only suffered a sprained leg.
In the midst of my brothers, the people I call jiggers, allow me to confess.
Confess.
I am the mastermind Behind the onslaught against students from foreign countries. This was just a ploy to get Coach Katiola to include us in the final squad list. I have sinned before God and my brothers.
What about the birth certificates?
That move was orchestrated by none other than my mother.
Speak! What? Priscilla!
The PA chairperson!
You of all people!
I was looking out for my neglected son.
Your office requires extreme professionalism.
My husband, the pain of a neglected child
Ah!
The pain of a son.
The pain of a wounded black rhino! Ah!
can only be felt by its mother.
She assured me that if I destroy the crucial documents, the coach will have no other option but to recall the local players into the school team.
What?
Madam Priscilla!
How despicable!
How?
I take all the blame. What was I supposed to do? Was I supposed to neglect a child already neglected by his father?
Imagine you wanted to ban your teammates.
Imagine!
I could never commit such a heinous act. The jerrycan is empty.
Oh.
It was just a trick to push our demands.
Injera, your words and actions have always cut deeper than the violence back at home.
Yes!
No amount of apology can erase the humiliating acts and emotional turmoil that we have put you through.
I am selfish and too entitled. I do not deserve to be the captain of this team.
We just wanted to feel a sense of belonging in the Black Rhinos team.
Brothers, please forgive us.
Brothers, please forgive us.
I understand the pain of division. I chose to step down as the chairperson of the Parents Association.
I chose a squad that hurt many hearts. For their tribulations sit close to my heart. 25 years ago, I was in their position. A refugee.
You never told me this.
I have never told anyone. For the trauma of civil war is detrimental, and no child should be subjected to it. Forgive me.
We forgive you.
Therefore, the Board of Management announces the creation of Amani Club. This club will be a platform for every student, immigrant and local alike, to come together to discuss our challenges and to stand united against forces that seek to divide us.
Through the Become Teacher in Amani Club, students shall be guided away from violent extremism through dialogue, cultural exchange, and mutual respect.
For peace, peace begins with listening.
Let the Amani Club be a space for every voice.
Yes! Today our school heals. We must be guided against violence and hate.
We stand as one family. No more division. Together we move forward.
Our future is built on trust and
Our future is built on trust and respect.
And the school has also decided to cater for the expenses of the extra students in the trip to the national games.
Tupendane tuishi kwa amani, amani na umoja. Tupendane tuishi kwa amani. Tuwe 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 na umoja, tuwe na undugu, tuishi pamoja. Amani na umoja. Tupendane tuishi kwa amani.
For our future and our unity, all of us are part of
The Final Squad, a Vihiga High School production. Adios.
Edu Channel, the national educator.
Dancing, poetry and acting, and of course, eating competition, aka Kufinish Kumalo. The highlight of this weekend is the Miss Tumaini Beauty Pageant. This is a hotly contested event where every girl, short and tall, wanted to showcase what their mother gave them. We could spend hours and hours in front of the mirror, looking at here, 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 and wacha, tuko live kwa TV. This year's contest attracted a lot of attention. This is because of the two main contestants, Vena and Amore. Vena, the peacock of the school, was defending the title of Miss Tumaini for the third year in a row. Ladies and gentlemen, Vena is a very beautiful girl. Her face, her smile, her shape. Ladies and gentlemen, if this girl sat next to any married man in the hall, he will not fear to say, "I'm not married." On the other hand, Amore, a Form 1 student, she was never pretty nor ugly. She was just pretty ugly. She had the legs of a hippopotamus, the shoulders of a chimpanzee, and her face, ladies and gentlemen, let's just say it was private and confidential. Hapa ni kazi tu. We all tried to convince Amore to drop out of the competition. Amore, huwezani, stop forcing issues. Lakini Amore ni nani? She just said, "No man is limited." Amore, this race is meant for girls, not for men. Anyway, as we say, kila mtu na yake. Vena versus Amore had caused quite a stir in the school. Team Vena was confident that they would carry the day. They even went round the school on a smear campaign, arguing that Amore's kangaroo face stood no chance against Vena's beauty. On the other hand, Team Amore, which mainly consisted of Form 1 netballers, aka Team Mazgwembe, was confident that this was their year. They argued that mwanamke sio sura wala shape. Mwanamke ni kujiamini. Men, sura, shape, kujiamini. Which one? Humwaka ndo mwaka kufosi, yani take sitake form takwa mabosi. Humwaka humwaka. On the day of competition, the school's hall was full to the brim. Anticipation was heavy in the air as everyone wanted to know who would emerge the winner between Vena and Amore. First on stage was Amore, dressed in what would give a scarecrow a run for its money. On her feet, she had on the famous Crocs, aka Yebo Yebo. She had on a pair of baggy shorts. While everyone was trying to show what their mother gave them, she was busy hiding what her mother gave her. She had on a bright yellow t-shirt printed in red, "Sengenge ni ng'ombe." But the most shocking aspect was her face. She had applied on face paints as those of the famous South African Sangoma. Hey, Amore, wacha uchawi. Vena's turn came. She took to the stage, prancing gracefully like a swan. From her head to her toe, this girl was full of mavitu vitu. Vena mama,
Mtoto mzuri, Vena mama.
Face, smile, shape, catch. By the time she was leaving the stage, we all knew hii kitu imeenda. As we awaited for the results, the audience was split into two. One side rooting for Team Vena and the other one for Team Amore. Tension was heavy in the air as we fidgeted on our seats, like the fans of that football team that is always trying. The honorable judge took to the stage.
Adjusted his collar, cleared his throat, took the mic. Poise, creativity and originality, stage presence, and the winner is Amore.
Check. Check. Check.
Hey, Amore! Team Vena could not believe their eyes. The anger on their faces suggested that they were about to download their biological attachments. Enyewe, butwa, haina huruma.
Inauma, inauma, lakini tutazoea.
On the other hand, Team Amore erupted into wild celebration. Bora to enjoy. Just as Amore was about to receive her crown, Vena stood up and walked majestically towards her. The look on her face reminded us of one of the characters in the DJ Afro's movie, Kemoda. We all expected the worst, but to our surprise, Vena smiled and congratulated her for the win. They promised to work together as a team and form a formidable team. Vena Amore. Enyewe, nyinyi ni champezi. Vena
Amore Astas, Vena ni sura, Amore ni ujasiri. Oh, Vena, Vena Amore, Ampeketoni Girls Production. See you.
Edu Channel, the national educator.
Nyaunĩka guoko ĩ, nyaunĩka guoko ĩ, nĩtũmũtware thibitarĩ. Nyaunĩka guoko ĩ, nyaunĩka guoko ĩ, nĩtũmũtware thibitarĩ.
Nĩtwakũhoya ũtuohere mũrata.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgeranio gĩa bũrũri gwĩkena hinya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgeranio gĩa bũrũri gwĩkena hinya.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgeranio gĩa bũrũri twĩke na hinya.
Nĩmwahĩtũka mathabu, nĩmwahĩtũka mathabu, nĩma nĩma. Nĩmwahĩtũka mathabu, nĩmwahĩtũka mathabu, nĩma nĩma. Nĩma nĩma. Nĩma nĩma.
Twĩna gĩkeno mũno maĩ nĩ kũgĩa ngirĩ ngirĩ ĩno ya
Twĩna gĩkeno mũno maĩ nĩ kũgĩa ngirĩ ĩno ya
Twĩna gĩkeno mũno maĩ nĩ kũgĩa ngirĩ
National Educator.
Do not post.
My eyes see.
Amazing Grace! Touchez liker. Nous les jeunes étoiles, nous petites rebelles, du sang si juvénile, voulant bien une vie si belle, attendre le soleil et étoiles, qui te s'assainir, rejoindre les étoiles, toucher et liker.
Voilà! Une toile de juvénile, rejoindre c'est très facile, directement du mobile, conclusion du bonheur du ciel, tester ses bons pixels, brillant et naturel, et stockage additionnel, toucher et liker.
Dommage, dommage, dommage. Quel mensonge cruel, l'avocat est criminel, c'est science fictionnelle, idées rationnelles, de la fin est si cruelle, mais faites-vous ouvrez vos yeux, dislikez, supprimez. On a tant besoin de likes, plaisir et musique, et non les vues archaïques, likez, likez, likez.
Poème de Tigresse. Touche recharge, on fait du partage. Instagram, Telegram, on fait des programmes. Acteurs, chanteurs et youtubeurs, remixeurs sur le X pour ce site.
Oh là là, là là, là là, que cherchez-vous là? Désir anti-biblique, rien d'académique, infidèle babélique, dislikez, dislikez.
Jamais, jamais, jamais. Oh, sauce. Où sommet, on s'y sent poli.
Wow.
Toi et toi, ceci.
Ah bon?
Joignable avec ses filles.
Oui.
Star et star, c'est box office. Touché et liké. Touche recharge, on fait du partage. Instagram, Telegram, on fait des programmes. Acteurs, chanteurs et youtubeurs, remixeurs sur le X pour ce site.
Dommage, dommage, dommage. Grand fléau à vos âges.
Bienvenue au monde dark web qui pousse à vitesse d'achève. Vous rêvez devenir millionnaire. Pour toi des rejets solitaires. Hé, hé, hé. Ha, ha, ha.
Oui, oui, oui. Au secours, au secours. Ceci devient un ring. Donc il met du boxing. On pensait qu'il y a des shillings, qu'il vienne on fait shopping, mais que du hacking.
Nyé, nyé, nyé. Vous n'êtes pas admirable. Visage difforme, détestable, petite diablesse, enfant du diable, regard insupportable, voix irréparable, espèce de misérable. Hé, hé, hé. Disparaissez, disparaissez.
Disparaissez, disparaissez. C'est perdu, voyez perdu. Vous pensez que le bloc c'est cool, mais le partage n'a pas de plus.
Mais c'est En plus.
Les crimes c'est un minus.
En plus.
Les liens sont solo C'est avisable, désagréable.
Locus.
C'est damnable, indébattable. Déconnecté, déconnecté.
Reconnecté, reconnecté.
Toute cette longue angoisse, cette ombre si numérique, nos âmes abattues flétrissent, ces grandes icônes qui piquent, les grands démons qui pèsent, les assauts fictionnels nous laissent, les injures et cicatrices. Jean-Carl, arrêtez vos pleurs. Vos rêves sont des étoiles. On va se love avec ardeur. On les voit son voile l'étoile. Chaque jour une page en couleur. Je des chemises, les disent les bizarres. On touchera, on likera.
Ha, ha, ha.
Vous
Edu Channel, the national educator.
You're not disposed.
My eyes see.
Amazing Grace.
Vitegeni tabasa.
Kuruitu! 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 Kuruitu!
Kuruitu! Kuruitu! Huwezi kutuvua bila ya gharama,
Na ukiendelea hivi unajitafutia lawama.
Nyinyi! Mimi ni mvuvi na maisha yangu yote 50 nimeishi baharini. Msiniingilie kazini.
Bahari si yenu peke yenu. Kuruitu, usidhani unaweza kutuvua uvue na watoto wetu. Isitoshe utuharibie makao yetu tukiangalia.
Tena nyinyi binadamu mna tamaa ya fisi mwendawazimu, yaani mtu akikupa mguu mwataka mwili mzima.
Mimi sina tamaa, najaribu tu kuitunza familia yangu, mke wangu Esha anauza samaki sokoni, anatwanga mihogo hadi mgongo wake unamuluma. Binti yangu Subira hivi karibuni anatarajia kujiunga na chuo kikuu, lakini ada yake ni kama mlima. Na yule kijana wangu mdogo Sama anaota ndoto
za kisayansi, hadithi za bunuwasi.
Kuruitu, kumbuka, bahari ikikauka, hata ukaja na nyavu za dhahabu utavua upepo.
Msipolinda bahari, mtavua hadi vivuli vyetu, lakini sahani zenu zitabaki tupu.
Na sasa nyinyi samaki mnatarajia nifanye nini? Niweke bahari rehani ili nilipe ada ya mtoto? Mwanaume ni mikono yake na mikono yangu mimi ni ya kuvuta nyavu. Kuruitu, kuruitu, kuruitu. Potelea kote, nitawavua vivyo hivyo pamoja na minung'uniko yenu, mpende msipende. Tafadhali, tafadhali, nisameheni, nilikuwa matani, nisameheni, msinizamishe.
Baba, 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 baba,
Sama, Sama, Sama.
Naam baba.
Kwa kijana, nikupulize mara kumi tuamke.
Nimeamka baba, na shikamoo.
Kweli mtu hupata mtoto kinyume na matarajio kabisa. Mimi Baharia Kuruitu, mvuvi hodari hapa kisiwa cha Lindi, Sikutarajia kuangukia kijana mvivu kama huyu.
Samahani baba, kidogo nilitekwa na jinamizi usingizini.
Ehe, tuambie sasa, umeota nini safari hii? Papa wanacheza amapiano ama nyangumi pia, wemeanza kufunga mishipi.
Baba, baba, nimekuona baharini ukivua. Ghafla papa na nyangumi wakakumeza. Ilikuwa kama ishara baba.
Kijana wangu Wati, mtoto wa nguvu. Unajua watoto wa watu wanahangaika kisa ada, lakini wewe hauna haja kubishana na mwalimu. Tutanunua hiyo shule yote pasipo na budi.
Baba, yani mimi na shule ni kama shilingi kwa ya pili. Si unakumbuka hata ule mradi wa shule kakuletea? Walimu wote walishangaa baba.
Mashallah, kijana wangu Wati, hivi kumbe damu yangu ya mwanasiasa inazalisha mwanasayansi.
Shukran sana baba, wewe si baba wa kawaida, wewe ni Godfather.
Unanivunja mbavu Sama, eti nyangumi akanimeza. Nisikilize kijana wangu, zima hiyo kitu, umesikia?
Nizime nini tena baba?
Nimekwambia zima hiyo kitu. Endelea kuviringa na kujitia hamnazo Sama, utanikumbuka siku utakapozeeka. Ay, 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 ash, ash, ash. Hii ni nini tena Sama?
Pole baba, umeumia sana.
Ay. Na haya matofali ni ya nini? Sama, hii michezo kitoto unacheza, vijana wenzako wanajifunza uvuvi.
Baba, huu sio mchezo. Hii ni sehemu ya mradi wangu wa kisayansi wa shule. Nitengeneze vitalu vya matumbawe ili kuisaidia bahari.
Vitalu. Sama, wengine wanatafuta samaki wa kuvua, wewe unatafuta samaki wa kufuga.
Ah, baba, usisahau ada ya shule bado ninadaiwa, na uvuvi wako kwa sasa umeanza kudidimia.
3,000, 6,000, 9,000, hizo ni za matumizi wiki hii peke yake. 1,000 kila siku ya shule, kisha wikendi 2,000 mbili.
Ah, baba, kwani umesahau?
Nikumbushe mwanangu Wati, babako hawezi akasahau, napitwa tu.
Mwalimu wetu wa chama cha sayansi Madam Melissa alituamrisha sote twende na shilingi 2,000 kwa kila mwanafunzi kama ada ya kupelekwa matembezi huko Bahari Kuu na kujifunza mengi. Isitoshe, ningependa mimi na wenzangu tupelekwe na cruise yacht yako mpya.
Oh! Hilo tu. Unajua mimi babako sishindwi na lolote. Shika. Na hizi 3,000 za juu mpelekee mwalimu wako kama bakshishi.
Yes, asante. Wewe si baba tu, wewe ni Father Mo.
Jitayarishe Sama, nenda shuleni ukajishughulishe.
Jitayarishe Wati, nenda shuleni ukaniwakilishe.
Ni sawa baba. Hey, jamaa, amazing! Hivi niulize, ni yupi kati yenu amewahi kuabiri yacht?
George!
Si mtumbwi, si ngalawa, wala si dau la kuvulia samaki. Nimesema yacht.
George, ndio mnyama gani tena huyu?
Wati, acha kutukoroga bongo. Ah, najua hamwezi kunielewa. Kwenu nyinyi kizungu ni msamiati. Haya, njoni niwaonyeshe. Baba yangu amenunua cruise yacht mpya, white and gold, full of luxury. Cabin ni za AC na chakula nacho ni cha buffet.
Kweli babako ni tajiri.
Dude lote lile. Na kwa sababu mimi wati ni mtu wa watu, nitawapa nafasi wachache wenu waende na mimi ride weekend hii. Ngojeni, ngojeni. Nani tena huyu? Sama, mtoto mvuvi, na umebeba nini hii?
Niache Wati, leo sitaki fitina, sitaki kesi.
Wati,
Huo ni ule mradi wake wa matumbawe.
Oh, matumbawe. Ah, Sama, si tufanye hivi, nitakupa 5,000 pesa taslim unuzie mradi wako wa matumbawe.
Nini? Mimi mradi wangu?
Hapana. Sama, najua nyumbani hakukosi shida. Hivi kila wiki hukosi kufukuzwa shule kisa ada, eh? Nitakupa shilingi 5,000 pesa taslim unuzie mradi wako matumbawe.
Umeanza matusi eh?
Basi utanifanya nini?
Kimya! Kelele ni za nini hapa? Nawapa dakika 0 kufumba macho na kufumbua. Ni wapate ndani. La sivyo
sasa hivi
wewe baki, jina lako liko kwenye orodha ya waliokosa kulipa ada. Hakuna kuingia shule leo.
Askari Saitieko, niruhusu niingie ndani leo. Babangu ameahidi atalipa. Kwa sasa samaki wamepungua baharini na kazi yake imesambaratika.
Kijana, hapa ni shuleni, si baharini. Hapa tunahitaji pesa, si papa wala omena. Nyumbani mara moja. Ala, mimi askari Saitieko sijalipwa kwa miezi miwili. Unatuchezea nini wewe?
Good morning, boys.
Good morning, Madam Melissa.
Karibuni katika wiki ya 4 ya muhula wa kwanza. Tunapoendelea na masomo yetu, ningependa kuwakumbusha kuhusu miradi yenu ya kisayansi kwa ajili ya Science Fair. Maonyesho yatakayofanyika hivi karibuni yatahusisha serikali na wadhamini muhimu. Hii ni fursa kwenu kung'aa na kuonyesha vipaji vyenu.
Jamaa, mnakumbuka lakini tulivyowakilisha huko kongamano mwaka jana. Tulikatika, tukakatiana, tukatikisa hadi mwishowe
Tukakatikiwa. Wati Tuelezee kile unachoelezea wenzako hapo, nasi tuyanike meno yetu hadharani.
na Madam Melissa. Madam Melissa, nilikuwa nawaambia kati ya masomo yote ambayo hufunzwa hapa shuleni kwetu, yale ambayo hufunzwa na wewe ndio hufanya bora zaidi.
Kabisa. Una bahati, ni vile tu umesema ukweli. Madam Melissa is not just a teacher. Madam Melissa
is a career mentor.
Very good. Nataka kila mmoja wenu afanye utafiti wake binafsi juu ya mradi wake. Hakuna hata mmoja wenu atakayeruhusiwa kuingilia mradi wa mwingine bila ruhusa wazi. Tumeelewana?
Yes, Madam Melissa.
Na kuna yeyote aliyemwona Sama shuleni leo?
Hakuna aliyemwona Sama shuleni leo, madam. Ninaonekana Sama hata kwa shuleni wiki hii.
Oh, dismiss.
Kumradhi Madam Melissa, hii imetoka kwa babangu. Halafu amekusalimia sana.
Asante sana watu. Mfikishie salamu zangu na mimi. Mnaangalia nini? Mlitarajia nikatae eh? 3,000 za nguvu na mwezi ulivyokona. Mimi mwenyewe nilikuwa ninakatikiwa na gesi. Mtajiju.
Kaka zangu, ndugu zangu, wavuvi wa kisiwa cha Lindi.
Mheshimiwa Mapinda!
Leo ni siku ya neema. Leo ni mwanzo wa mabadiliko. Nasema tena, Na nyinyi wavuvi ni watu wenye bidii, lakini lazima tujue kuwa zama zimebadilika.
mabadiliko.
Leo hatutegemei tena kuvua kwa mtumbwi wa mababu zetu. Ndiposa tunataka tujenge soko kubwa la samaki hapa Lindi. Ningependa kukaribisha Mdhamini wetu mkuu Mr. Alfonso Fernandez.
Grazie mille. Hey, hey, hey. My team and I tunaleta uwekezaji mkubwa. Hey, hey, hey. Soko hili jipya litavutia wanunuzi kutoka nchi mbalimbali. Bei ya samaki wenu itaongezeka maradufu. Mtasafirisha samaki hadi Ulaya, Marekani na hata Uchina. Grazie mille. Hey, hey.
Hizi ni tokeni za shukrani kwa waaminifu wangu. Nendeni mkawaeleze wenzenu kuwa mabadiliko yamefika, na hapa kuna mkataba sote tukitia sahihi unakuwa sehemu ya mapinduzi ya uchumi.
Samawati. Mkataba wa nini na nani? Mheshimiwa Mwapinda, unajua vizuri hawa wavuvi hawajui hata kusoma, kisha unataka uweke kidole cha nini? Kwani hiki ni kikombe cha uji?
Aha! Fernandez, huyu ni Baharia Kuruwitu, msemaji wa wavuvi wote hapa kisiwa cha Lindi.
Grazie mille Mheshimiwa Mwapinda. Hey, hey, hey. Mr. Kuruwitu, nice to meet you. Natumai uko tayari kwa utajiri.
Utajiri? Utajiri wa nani? Wavuvi ama wewe na Mwapinda? Kama ni utajiri sijui nyinyi wenzangu, lakini mimi bado nasota na hizi nyavu zilizozeeka kama hadi za mheshimiwa.
Ndugu zanguni, msiwasikilize watu kama hawa wanaopinga maendeleo bila majadiliano.
Maendeleo? Maendeleo gani? Wavuvi wanapofua hewa, lakini mheshimiwa wao ananunua ile niniyo yoti.
Nini? Yoti? Si yoti, ni joti.
Bora umenielewa.
Kuruwitu, lile ni jahazi la kifahari linalobeba watalii na vile vile kuwasaidia wavuvi kuvua samaki.
Lakini mheshimiwa, samaki wenyewe walipungua mno huko baharini.
Kila tukienda kuvua twarudi na nyavu zetu
kavu. Lakini akaunti yake ya benki inazidi kunenepa kama litumbo lake. Halafu anatuambia tuweke kidole kwa mkataba, tusojua anasema nini.
Ndugu zanguni, mkataba huu utafaidi zaidi.
Mimi nishawaiona mtu akisaini mkataba wa harusi bila kujua huyo mke ana wakwe karibia 30.
Mheshimiwa, huh? What is this nonsense?
Relax, Fernandez, relax.
If you don't want with my bad investment, afadhali niondoke niende zangu.
Ondoka, enda kaongeza huko kwenyu, hatuziuoga sisi hapa.
Fernandez, Fernandez. Subiri, wape muda. Hawa wavuvi ni watu wenye bidii na busara.
Nawaambieni wenzangu, ukiona fisi anafanya urafiki na kondoo, ujue kashona kitoweo hapo.
Kama wewe nafsi yako imekataa, waruhusu wengine nao wachague chaguo lao.
Mheshimiwa Mwapinda, najua umepinda kama jina lako, lakini hawa wameona shida na taabu we, mpaka wamezoea. Usifikiri utawadaa virahisi. Hawa bado hawajafanyiwa ile public participation.
Nani? Inaitwa public participation.
Hapo hapo wao wameelewa. Hivi nyinyi mume public participatiwa?
Mheshimiwa, huh? You had not done the public participation?
Zoezi dogo sana hilo Fernandez. Wakazi wa Lindi, tazameni. Ninapendekeza tujenge kiwanda kikubwa cha samaki hapa Lindi, mradi utakaowezesha tumeboresha soko la samaki wetu. Nyute ya kinywa chetu ni uti wa mgongo wa uchumi wetu.
Hawa samaki ni wa plastiki hawa. Samaki wenyewe walisha kitambo huko baharini.
Kupitia mkataba huu, familia zenu, bibi na watoto wenu watawezeshwa kupata vifaa vya kisasa vya biashara na vile vile vya masomo.
Kama ni watoto wake yuko shuleni na watu sisi wako nyumbani.
Kuruwitu, Lazima tuwe na demokrasia.
Demokrasia sio demokrasia.
Mheshimiwa Mapinda, my time is running out.
Ehe, then running with your time.
Wakazi wa Lindi, niwaulizeni, ni wangapi kati yenu wanaopinga mkataba huu bila sababu? Tafadhalini, mikono juu.
Ala, kwani ni kesho hii tunamalizana asubuhi na mapema.
Mmoja tu, sawa?
Mzee Masibo, hata wewe.
Na wale ambao kati yenu wangependa tuendelee na mkataba huu kama ilivyoratibiwa, tafadhalini mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaona, nilikwambia Bernardes.
Grazie mille, Mheshimiwa Mapinda.
Yaani nyinyi bado mnamwamini Kachero, eh? Haya basi, potelea pote, lakini kumbukeni, uongo una ukungu, ukiungaunga unakuwa ung'ung'u, lakini uking'ang'ania ung'ung'u wa uongo utangua uking'ung'unika.
Ah, yule ndo ni muongo wenzangu. Uswahili mwingi tu. Nyinyi nendeni mkokote saini kwa kila mvuvi hapa Lindi. Utajiri unatusubiri.
Wonder, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk.
Fantastic! Nitaunda miamba ya matumbawe bandia kwa kutumia saruji na hizi kapro. Sasa
Take me deeper than my feet.
bado kitu kimoja tu kimebaki, teknolojia. Halafu mradi wangu utakuwa tayari kwa maonyesho.
Sama, yani bado uko hapa na michezo yako?
Baba, sina njia nyingine, nimefukuzwa shule, sikuruhusiwa kuingia darasani leo, ila nataka kuthibitisha kuwa huu mradi wangu unaweza kuisaidia jamii.
Ehe, hii science fair ndio nafasi nzuri ya kumfurahisha babangu.
Wati, hata unajua huu mradi si wako.
Wati, huu mradi ni wa Sama.
Na sasa wewe wajigamba na swala yenyewe.
Ah, nyinyi mnasema nini? Mnajua mimi ni nani? Baba yangu ana nguvu, alafu ana ushawishi. Kama kuna yote atakayenishtaki kwa Madam Melissa, atanitambua.
Baba, huu mradi unaweza kusaidia kuhifadhi bahari yetu. Ikiwa tunaweza kukuza matumbawe, samaki watarudi na bahari haitakauka. Tunaweza pata njia endelevu ya maisha.
Kama kuna yote atasema nilibe mradi huu, atajuta. Kwanza wewe ninakudai, na wewe baba yako ninamdai, na wewe familia yenu yote na wadai. Nyote mnanihitaji na hamwezi kufanya kitu chochote bila mimi.
Nimefanya utafiti baba, kwa kutumia teknolojia za kisasa, polyp za matumbawe zinaweza kuzalishwa kwenye maabara na kuwekwa kwenye miamba bandia kwa ajili ya ukuaji wa matumbawe.
Sama, kijana wangu, eh? Nikisema nimekuelewa nitakuwa na kudanganya. Sikatai, una ndoto nzuri. Kwa sasa twende zetu tukavue samaki. Kama huko shuleni wamekukataa, angalau tumletee mamako mchuzi wa jioni.
Sawa, twende baba.
Haya, twendeni nyote, mtanisaidia kuiba mradi wa matumbawe wa Sama.
Ina lazima gani lakini Wati?
Wati!
Kila mtu anakujua kama dansa, si mwanasayansi?
Hapana, mimi siwezi kujulikana kama dansa peke yake shuleni. Baba yangu ni waziri wa madini na uchumi Tajriba yake ni ya kuheshimika.
Samawati. Wati.
Ama mnataka nisawasishe kwenye ziara yetu ya baharini ndani ya yacht ya babangu?
Acha hizo Wati, acha
Twendeni basi.
Kunradhi baba, kuna kitu nimesahau nyumbani, naomba nikirudie.
Kitu gani tena Sama? Masaa yanasonga, mbona unajivuta?
Ni kitu cha muhimu baba.
Sama, kitu cha muhimu nina uhakika unatembea nacho usiku na mchana.
Narudi, ngoja nikakichukue.
Na baba yangu pia atanisherehekea.
Wati, Madam Melissa akiuliza tuseme nini?
Mwambieni Sama alipofukuzwa shuleni aliruhusu mimi kuwasilisha wazo la mradi wake. Period.
Ah, jamaa, si tutakuwa tunadanganyana?
Hatudanganyani jamaa. Eh? Tunajaribu tu kuhifadhi ukweli kwa niaba ya siku za usoni.
Oh.
Haya, tuondokeni basi jamaa.
Salale. Da, mwafanya nini nyinyi?
Sama!
Nimeuliza swali, mmeingia vipi na mwafanya nini nyumbani kwetu?
Sama, walai si mimi.
Si mimi Sama, si sisi.
Si sisi.
Na kama si nyinyi, ni nani?
Sama, ni watu. Yaani nyinyi nimewanunulia maandazi na katilesi kwa miaka 4 shuleni ili mje mniruke kipetero.
Wati, ina maana mpango wako ilikuwa ni kuniibia mradi wangu wa Science Congress.
Wewe usijaribu hata kunihoji.
Toanzi, sasa hata ukiiba utaeleza vipi wazo la mradi wenyewe?
Nitatumia Chat GPT. Hebu
Wewe haunitishii mimi, huwezi kuniibia nikikuangalia.
mimi nikitakacho ninakipata na nikipatapo ninakirusha. Nipishe. Watu hapumui.
Walai umemuua.
Achaneni naye huyo, anajifanyisha, ataamka.
Wati, Sama amezimia.
Acheni mpapatiko, pumzeni mbabaiko. Hebu bebeni mradi tuondoke, la sivyo mtakuwa the prime suspect.
You call me, take me deeper than my feet could.
Ah, yani leo nimewashika, halafu mmejifanya wazito. Kamwe hamshindi nguvu. Mimi ni binadamu na nyinyi ni samaki.
Kuruitu, tulikuonya lakini umejichimbia kaburi mwenyewe.
Bahari sasa imechafuka. Mvuvi leo atavuliwa yeye.
Kumbe nyinyi hamnijue. Mimi ni mvuvi Mijikenda original. Nimekauka nikakomaa uwe. Nisameheni, nilikuwa ni matani. Nisameheni, nisameheni. Sama. Sama.
Naam baba.
Kumbe ulichokuwa umekisahau ni usingizi. Mimi nakusubiri twende, wewe umejilaza tu hapo.
Sivyo baba, wameniibia mradi wangu, wamenivamia na kunipiga, lakini nikajifanya nimezimia. Nilipoamka nilijikuta nimelala kweli.
Sama, sisi tulitumika, lakini wewe sitakubali kuchezea shere. Hebu kwanza twende huko shuleni, nimepata hela kidogo, twende ukatetee haki yako.
Sawa, twende baba.
Ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni kwenye maonyesho ya miradi ya kisayansi ya shule mwaka 2025. First of all, ningependa kutambua uwepo wa mgeni wetu mheshimiwa mpendwa, damu yetu, kohozi letu, jasho letu, si mwingine ila Mheshimiwa Mwapinda wa Mwapinda.
Thank you, Madam Melissa. Mimi ni waziri wa madini na uchumi.
Second, mfadhili wetu mkuu wa maonyesho haya, mgeni toka benki yenye usawa, benki yenye kuwezesha na kuimarisha maisha, si mwingine ila ni Mr. Alfonso Fernandez.
Grazie mille. Ningependa kutangaza ya kwamba kuna donge nono kwa mwanafunzi aliye na mradi bunifu zaidi. Grazie mille.
Twende moja kwa moja kwa maonyesho ya miradi ya wanafunzi. Kwanza kabisa ni mradi wa kuvumbua nishati mbadala kutokana na taka za nazi.
Mradi wa Jiga Kisala. Kama mnavyoona, jiko linawaka bila moshi. Makofi kwake tafadhali. Na sasa ningependa kukaribisha mradi wa mwisho. Mwanafunzi mwenye mradi huu ndio mshindi wa ufadhili kutoka benki inawakilishwa na Mr. Alfonso Fernandez.
Correct, Madam Melissa. Cash, not check. Grazie mille.
Ndiposa ningependa kuwaletea mradi wa kuhifadhi bahari kwa kukuza matumbawi, si mwingine ila ni
Wewe! Mnaenda wapi? Kufanya nini? Kwa ruhusa ya nani? Na kwa nini?
Wewe usinisemeshe mimi, huyu ni mwanangu na hapa ni shuleni kwao.
Hapa ni shuleni kwetu. Huyu mwanao ana deni kubwa la ada. Na leo kuna onyesho muhimu la kisayansi hapa shuleni. Walio na madeni kama huyu hawaruhusiwi kuingia.
Si nilikwambia baba?
Dawa ya deni ni deni nyingine mwanangu. Sikiza wewe, ndio maana nimekuja na hizi pesa kumalizia deni la mwaka jana, tuanze tena kufuliza upya. Isitoshe mwanangu Sama ameibiwa mradi wake na huyo mwizi yuko humu ndani.
Ah, si ungesema mzee.
Hebu nipishe mimi.
Mzee, niachie Samacho.
Za macho na za magoti ni mwachie nani?
si mwingine ila ni Wati Mwapinda.
Wewe kome ni papo hapo.
Kuruitu, Mr. Kuruitu, Sama, karibuni.
You again? Grazie mille.
Kuruwitu, yani umekuja paka hapa kuvua vurugu, ndugu, na kuapia mbele za Mungu. Hapa utakabiliana na sheria sugu.
Usinitishatisha mimi, kwetu sisi ni sheria, lakini kwake yeye ni sherehe. Mheshimiwa Mwapinda, bado hujatosheka kuiba kura za raia, sasa umeingilia mashindano ya wanafunzi.
What do you mean? What does he mean?
I mean, how you mean? What is they mean? That we all meaning. Bora umenielewa.
Grazie mille. Disastrous.
Mama, Sama ametusu jangili, si ndio?
Bado hajakutusi baba.
Oh, ana bahati sana huyu.
Babake Sama, kuendelea nini? Hasira ni ya nini?
Samahani madam, niwie radhi, lakini hapa hakuendelea maonyesho yoyote mpaka kieleweke. Mwanangu Sama amevamiwa, akapigwa na kuibiwa mradi wako wa kisayansi.
Haya! What? Umepatikana. Utajitetea vipi sasa?
Ama bado utatumia Chat GPT. Jamaa, nyinyi ni wahusika wenzangu. Niangukapo mimi, nanyi pia mnaanguka nayo, au sio?
Sisi hatuko, hatukuwa na
Hamtakuwepo. Sama, jieleze kwa mwalimu.
Madam Melissa, ni kuhusu mradi nilikuwa
Madam Melissa, hapa tunapoteza muda. Wafadhili wetu wameshinda kusubiri na kuketi tangu asubuhi.
Waambie wasimame waende, hawajafungwa nyororo kwenye hizo viti.
Babake Sama, taratibu. Sama, endelea. Mradi upi? Mbona sielewi?
We, wati yule dansa yule mkora kama babake, muulizeni matumbawe ni nini, mjane mazingaombwe.
Wati mwanangu, hebu waibishe hawa nuksi zetu wenye chuki na jicho la husda. Waeleze kinaga wazo la mradi wako wa kisayansi, waonyeshe kuwa damu yangu ya mwanasiasa inazalisha mwanasayansi.
Mabibi na mabwana, matumbawe ni kokoto. Kunradhi, matumbawe nimewa kule chini baharini.
Hajui lolote huyu, anatuchezea karata tu hapa. Mwanangu Sama, hebu elezee.
Tuelezee Sama.
Madam Melissa, kila nikifumba macho ninaota bahari imelowa damu, matumbawe yanakufa, mandhari ya bahari imesinyaa, samaki Wanalia. Nani atawasikiza?
Ah, hapana, sitaendelea kwa hapa nikiaibishwa mbele ya babangu. Si mimi Wati.
Wati! Tulia!
Ngoja!
Moyoni mwangu kuna mwali wa tamaa. Turejeshe urembo wa bahari, tuipe pumzi mpya kwa kutumia teknolojia mpya, tukuze matumbawe bandia, matumbawe yaote na kung'aa, maji yawe na uhai na bahari isiwe kaburi la samaki.
Mnasikia? Huyo ndiye mwanasayansi sasa, lakini huyo mwingine ni mwanasarakasi.
Grazie mille, that is perfect boy.
Mashallah, umejieleza vizuri sana Sama.
Asante Madam Melissa.
Sikujua huu mradi wa matumbawe kumbe ulikuwa wako.
Ungejua vipi? Na hata pia wewe Mheshimiwa Mwapinda amekupindisha.
Madam Melissa, Wati aliwasilisha mradi wangu bila idhini yangu. Niliwapata nyumbani kwetu. Yeye na wanafunzi wengine wakanipiga na kuniibia mradi wangu.
Madam Melissa, sitoruhusu heshima ya familia yangu ikiaibishwa nikiangalia.
Mtoto wa nyoka kama hawezi kwa konokono ama jongoo. Wazungu sema vipi vile? Ehe, the son is the father.
Hapana baba, ni like father like son.
Bora umenielewa.
Kuruwitu, hivi umesahau? Umesahau juzi tu ulivyokuja nyumbani kwangu na kutaka usaidizi. Ila wacha nikukumbushe.
Mheshimiwa,
Sema nami Kuruwitu.
mimi sikudanganyi, nimezunguluka Lindi nzima, akina mama, vijana na wavuvi wote, kauli ni moja.
Kauli gani hiyo Kuruwitu? Fafanua.
Wanalindi wanasema hiki cha kansela hii hiyo hiyo tuachane nayo, tuangalie hapo kwa seneta hapa.
MCA, Senator.
Ehe, watu kwa ground wanasema wako tayari kupinda na Mheshimiwa Mwapinda
Kuruwitu, hapo ndo ninapokupendea kwa kuongeza chumvi na kunipatia motisha.
100%.
Na kwa hilo nakukabidhi pesa hizi, uende ukailiwaze familia yako. Utazihesabu, ukichoka utanambia.
Hizi ni 10,000, 20,000, 50,000. Mheshimiwa Mwapinda ni basi.
Kuruwitu, hivi umetosheka na kuhesabu?
Hapana, tuendelee kidogo basi. 60, 80,000, 100,000.
Mapinduzi ya Mheshimiwa Mwapinda.
Utapenda.
Tulikuwa marafiki mpaka pale niliposhindwa kwenye uchaguzi. Nyote mlinicheka nikafedheheka.
Mheshimiwa Mwapinda, useless.
Ila nyoka kitoa ngozi habadiliki tabia. Sasa nimechaguliwa kama waziri wa madini na mchumi
Samawati. Hebu usituringie sisi, shida yetu sisi wavuvi ni ufisadi uliojaa kwenye miradi yako.
Na shida yangu kwako ni wivu ulionao.
Wivu, mvuvi hana wivu wala uvivu
kabisa. Kwa hisani yenu, naomba sote tuwe watulivu.
Madam Melissa, leo lazima tujue mbichi na mbivu.
Madam Melissa, moto kiwaka, madhila yake majivu.
Madam Melissa.
Madam Melissa.
Martha Melissa.
Madam Melissa.
Imetosha! Mtanitapisha nyongo jameni. Madam Melissa, Madam Melissa, mwataka kunitoa roho mimi?
Madam Melissa!
Madam Melissa!
Astaghfirullah ya Rabbi Mtume, nakwambia sipumui mimi Madam Melissa.
Madam Melissa, ni Wati.
Wati? Wati amefanya nini?
Si mmechukua sasa hivi nyinyi hapa.
Amechukua George, ya babake anakwenda baharini peke yake. Grazie mille, that boy can operate that machine.
Hebu tupelekeni.
Harakisheni.
Nyinyi nendeni, mimi na Sama wangu tunabaki tungoje tuzo lake.
Kuruwitu, Kuruwitu. Mtu ni watu. Wati hana tofauti na Sama.
Tofauti ipo tena kubwa sana. Huyu mwanangu Sama kiamsha kinywa chake ni mihogo na omena, lakini huyo Wati huyo Hubugia mahoti dogi na mapani keki. Hivi huoni tofauti hapo madam?
Jameni, babake Sama.
Usimbembeleze huyo kama amekataa. I will save my only son. Twendeni.
Baba, twende tukawasaidie.
Sisi wametusaidia? Hapana, wametuibia. Mwanangu Sama, wa Nigeria walimba vipi vile? Ehe, if you do me, I do you times two.
Wamwona wapi mwanangu? Yule. Wapi? Yule mbona simuoni?
Yule pale. Yule pale. Where's my binoculars?
Wavuvi! Yako wapi maboti na madau yenu? Yaleteni hapa mara moja.
Mheshimiwa, langu mimi halina mafuta kabisa.
Mheshimiwa, langu mimi limezeeka, linavuja maji hatari.
Mheshimiwa, langu mimi liko rehani miezi miwili sasa mheshimiwa.
Grazie mille, disastrous!
Nyote hamna maana kwa mheshimiwa wenu.
Mheshimiwa Mapinda, nimekuletea hii barua kutoka kwa Wati.
Barua.
Dad, najua nimekukatisha tamaa, nimekuaibisha mbele ya ubia. Sina tena haki ya kuitwa mwanao. Najua damu yako ya wanasiasa ingependa sana kukuza mwanasayansi, si mwanadensi. Dad.
Mungu wangu, nuksi gani tena hizi?
Mheshimiwa, umesoma nini?
Yes, Mapinda, what is the matter?
Ngojeni, ngojeni kwanza nimalize kusoma.
Toka marehemu mama alipotuacha, nimejaribu kukufurahisha ili kuboresha uhusiano wetu, ndiposa nikafikia kuiba mradi wa matumbawe wa Sama. Zangu 40 zimefika. Baba, afadhali nife.
Ndugu zanguni, nisaidieni, mwanangu anataka kujitoa uhai.
Hakuna aliye na uwezo wa kufika pale isipokuwa Kuruitu.
Na ujuzi
Kuruitu
Must be Kuruitu.
Kuruitu over my dead body.
Ebe! Kuruitu is not dead. I am alive and kicking. Mwataka nife sio? Sifi leo.
Kuruitu, tafadhali tukuomba, tukusihi, tuazime dau lako, tukamwokoe Wati.
Hata mimi under my deadly body.
Tafadhali baba.
Wewe hebu fyata huo mdomo wako. Hii ndiyo amani inayoeleweka kwa binadamu kama huyu, incha ya upanga.
Kuruitu, an eye for an eye left the whole world blind.
Na wewe ukithubutu kunitusi tena, nitakusunduka nikufinyange mpaka huko kwenyu ulaindi mwenyewe.
Hajakutusi baba, amesema jicho kwa jicho, hongoza dunia nzima kuwa kipofu.
Babake Sama, tafadhali, kwa heshima ya mwanao.
Mbona mheshimiwa haombi msamaha? Ama sisi hatustahili unyenyekevu wake?
Ni sawa, nimekubali Kuruitu.
Umekubali nini?
Nimekubali, nimesalimu amri. Mkubwa ni wewe.
Kabisa, big is me.
Kuruitu.
Sawa, nimekubali.
Here, use my binoculars.
Wewe ushanianza tena eh?
No, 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 darubini, darubini.
Darubini, darubini.
Grazie mille.
Gracias. Ndo vizo. Kumbe hata mimi naweza kimanya hapa.
Kuruitu,
Harakisha. Ah, ba mdogo anatesa watu bure huyu. Kumbe hata yuko hapa hapa tu.
Kuruitu, wamaanisha nini?
Hata kama ni kujitia kitanzi, si afadhali angesonga dipu bariku kiasi. Pale aliposimamisha, hata si pabaya vile. Pamejaa ile mijipapa midogo midogo ile.
What is the plan, Mr. Kuruitu?
Tufanye nini babake Sama?
Kuruitu, nipe mwelekeo.
Sema tafadhali.
Tafadhali.
Tukaviringe nanga kwenye hiyo joti, kisha wengine wabaki nyuma wavute kamba.
Naijua hiyo. Nani ataandamana naye? Kama ni mimi, siyawezi.
Kwani ni nani mwingine? Mheshimiwa Wabila.
Mimi hapana. Hivi mnavyoniona jamani, na Kuruwitu ndani ya lile boti, si tutatumbukia baharini.
Utaenda.
Pole pole Kuruwitu, tusije tukazama.
Hebu basi usinikaribia sana, mke wangu hapendi mimi. Ah. Vuteni!
Wati!
Wati! Wati! Msiwase! Nilimwacha anywe maji ya chumvi kidogo ndiyo ashike adabu. Hebu nionyeshe. Aku!
Wati! My only son. Karibu nikupoteze mwanangu kwa tamaa zilizomuafisi.
Wati, umeiweka roho yetu juu juu kweli.
Wati, mbona uliweka maisha yako hatarini kwa sababu ya mradi wa shule?
Nisamehe Sama kwa kuiba wazo la mradi wako. Ni kweli, hata ukipaka punda rangi hatageuka na kuwa punda milia.
Usijali Wati, hayo tuyaache, ni ya kale. Tutashiriki pamoja kwenye mradi huu wa matumbawe ili tuboreshe uvuvi hapa kijijini.
Sama na Wati ni kitu kimoja.
Samawati!
Na kwa hivyo Sama atapata ufadhili wa kuendeleza mradi wake wa matumbawe kutoka kwa benki inayowakilishwa na Mr. Alfonso Fernandez. Sama, uwanja ni wako.
Asante Madam Melissa. Mabibi na mabwana, tazameni mradi wangu wa matumbawe.
Wati mwanangu, sio lazima uwe mwanasayansi, hata huo huo uwe na densi una manufaa na faida kwa jamii.
Kuburudisha na kuelimisha kupitia densi yao.
Nimesikia baba. Thanks, Madam Melissa.
In fact, next time, our bank will sponsor a dance competition for the art-based students.
Naam, sawa basi. Mimi bado ni waziri wa madini. Na
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
Kuruwitu, nini tena?
Ila kabla ya lolote, huyu naye lazima apapuliki participatiwe kwanza.
Ni sawa, nimekubali Kuruwitu. Nitafanya lolote lile mtakalo kwa mujibu wa mustakabali wenu.
Unaahidi hutoingilia tena mashindano ya wanafunzi?
Naahidi.
Unaahidi hutofinya rushwa kutokana na maendeleo ya raia?
Naahidi.
Unaahidi hutotishatishia?
Kuruwitu, imetosha.
Bora amenielewa.
Babake Sama, mheshimiwa amekuelewa.
Bila shaka mheshimiwa, endelea.
Kama nilivyokuwa nikisema, tumefika mwisho, na mimi bado ni waziri wa madini na uchumi.
Samawati, vitege, bakis.
Edu Channel, the national educator.
Hello, my name is Beyonce.
Paparazzi catch my fly and my cocky fresh. Paparazzi catch my fly and my cocky fresh.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. Find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the club. So come give me a we gon' go, go, go. We gon'
I'm bringing sexy. I'm bringing sexy.
Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Me love it the way you twist and a turn up. Hotter than lava, my girl, you a burn up. A nicer girl you be never ever heard of. Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Me love it the way you twist and a turn up. Hotter than lava, my girl, you a burn up. A nicer girl you be never heard of.
It's the kind of beat that go rat-ta-ta, rat-ta-ta, rat-ta-ta-ta-ta.
Fuck that shit up, Zen.
It's the kind of beat that go rat-ta-ta. It's the kind of beat that go rat-ta-ta.
Fuck that shit up, Zen.
It's the kind of beat that go. It's the kind of beat that go rat-ta-ta. It's the kind of beat that go. It's the kind of beat that go rat-ta-ta.
Edu Channel, the national educator.
Koyongolo ero yawa, ang'eyo koyongolo maber ahinya. Baba yao nomiya, irite restaurant koyongolo. Agoyongolo maber ahinya, to ji opong' ahinya mohingo. Kasetieko koyongolo, baba yao nomiya 200. Kasetieko koyongolo, baba yao nomiya 200. Litna, litna, litna yawa. Litna, litna, litna yawa. Linga linga jaoda, linga linga. Linga linga jaoda, linga linga. Lweni ni wabolo yo, linga linga. Lweni ni wabolo yo, linga linga. Jaoda ya ye, asenge yo. Jaoda doa, asenge yo. Jaoda ya ye, asenge yo. Jaoda doa, asenge yo. Nyalo ya restaurant turuaka. Nyalo ya restaurant turuaka. Ngeyo tedo chiemo mamit ahinya. Ngeyo tedo chiemo mamit ahinya. Ngeyo goyo ngolo maber ahinya. Ngeyo goyo ngolo maber ahinya. Ogolo to pesa mang'eny ahinya. Kakichiemo to in igoyo ngolo. Ogolo to pesa mang'eny ahinya. Kakichiemo to in igoyo ngolo.
The National Educator.
You're not disposed.
My eyes sting.
Huu umaarufu tunautaka, lakini ukiupata chunga, chunga kutakataka, kutaka zaidi ya zaidi. Juu ukitaka zaidi utazidiwa. Tulieni, nawaomba mtulieni, tulieni, nisikizeni. Hili si geni, nisikizeni. Pamela si mgeni kwenu. Pamela si mnamjua yule Pamela, sijui nini alirecord video mtandaoni, sijui nini alifanya aka trend. Yule Pamela video yake imesambaa mtandaoni, mtaani na hapa ndani. Najua mnatazama, lakini kwanza pause. Pause. Nikusimulie mwenyewe, nimegusa, imenigusa, na sasa nataka kuvunja kimya. Nifuate. Nifuateni. Pamela ameshikuwa mshindi kwenye tamasha kila mwaka toka chekechea, hakuchelea. Ushupavu wake ukamfanya kuwa mashuhuri na mshawishi kwenye mitandao ya kijamii. Lengo la Pamela lilikuwa ajifunze na afunzane pia. Umashuhuri wake ukampa likes na kumpandisha jukwaa kwa haraka. Haraka alipata wafuasi, wafuasi wakamsadiki, alifuatwa na jamii kubwa. Pamela akazifanya zile jamii kuwa kama utambulisho wake. Pause. Pause. Nikusimulie mwenyewe, nimegusa, imenigusa, na sasa nataka kuvunja kimya. Pamela alifurika na furaha kule, likes na comments zikampa raha tele, raha mbele akatanguliza, alifuatwa na jamii kubwa. Pamela akazifanya zile jamii kuwa kama utambulisho wake. Pamela alijipata kwenye jukwaa kubwa, akapewa sifa, akajawa, akajipata na marafiki sihaba, likes kwake zikawa hewa ya kupumua. Pamela akapendwa, naye akapendana hata zaidi. Ulimwengu wa mitandao alijitosa kwenye mashindano ya miamko mipya na mitindo mipya. Kila trend na hashtag alijiunga. Ukipenda jipendekeze.
Pamela alijipendekeza, hakukosa kwa kila meza, juu aliweza na kuna mtu angempuuza. Alifuata kila maoni, akawa kama kinyonga, kubadilika rangi na kila trend. Shinikizo la kuonekana mkamilifu likammeza, akataka awe kila kitu kwa kila mtu. Matarajio ya jamii yakawa mazito, yakamzidi, akasahau ndoto zake za awali. Pamela akidhani amepata ramani ya njia ya maisha, kumbe ulikuwa mchoro kupotea ndani ya msitu wa giza. Mtandaoni Pamela aligeuka kuwa mfuasi, mfuasi wa wale wafuasi wake, akajaribu kufurahisha wafuasi milioni kwa njia milioni, akijaribu kuwa mmoja kwa mamili, miili, miili milioni. Akijaribu hili, wafuasi wake wanamwambia fanya, fanya hili, jaribu hili, wacha, wachana na hili, jaribu hiki, fanya, fanya hili, ama hii na hii na hii na hii na hii na hivyo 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 vyote alijaribu, lakini alizidi kuharibu. Hivyo ndo alipoteza uhalisia, akajinyima furaha, kuwapa wengine furaha. Wafuasi wake wakampa presha, presha kukuwa mtu mwingine, presha kupost kila siku asipoteze umaarufu, presha kujaribu kila kitu na kujua kila kitu, presha kutaka kuwa zaidi yake mwenyewe, presha, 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 presha ilizidi kumpanda juu ya kusikiza yale maoni mtandaoni. Nia ilipotea na njia pia ikapotea, akidhani ni uhuru alipata, kumbe kilikuwa kifungo kikamfunga. Funguo akapia jamii mtandaoni, maono yake didimia. Alinaswa na kamba za mitandao akidhani ni urithi wa dhahabu, kumbe zilikuwa pingu za giza. Pause. Pause. Nikusimulie mwenyewe, nimegusa, imenigusa, na sasa nataka kuvunja kimya. Alijipata kwenye jukwaa, jukwaa la upweke, jukwaa la marafiki hayawani, wakamtambulisha kwa mambo duni ya dunia hii. Kwenye hili jukwaa alijukwaa, akazama kwenye furiko la maburudiko, akazama kwa ukame, kiu kikamkaza, akafunzwa akikazwa na kiu, asikate tamaa, lakini ajaribu kata maji, utamsaidia kuteka maji. Akaambiwa kunywa maji, kunywa, kunywa, Pamela kata, kata maji, kata, kata, usiogope. Akaambiwa akinywa maji kila kitu kitamtoka, atakuwa sawa, wasiwasi hatahisi. Akidhani Jonte anamsaidia kuteka maji, Jonte alimteka akamtega. Pamela alishindwa kujilinda, kujizuia. Juu alikuwa shazama kwenye kisima, kwenye jukwaa akaulizwa, utakunywa gin ama whisky? Gin, whisky, whisky, kila siku whisky, whisky, kila wiki whisky, whisky. Mtaroni pia analala, polisi wamemshika na hao pia wamechoka. Jamii ikamkataa, naye pia akakata tamaa, akijaribu kuambia hawa watu hawa sikizi viziwi. Alizidi kuserereka, asiyesikia la mkuu hakusikia, lakini pia wakuu hawakutaka kumsikiza. Maji yalimwagika, hayakuzoleka, lakini alizoa somo. Alizoa somo kwamba hapa si ubishi na kung'ang'ana. Dhamani iko ndani, si kwa macho ya wengi. Wengi wapishi mchuzi utakuwa chachu. Futa presha, shika uhalisi. Maisha si mashindano na mabishano.
Channel, the National Educator.
Do not pass this post.
My eyes see.
Amazing Grace. Sisi ni maform one, sisi ni maform one, tunapenda kusoma, tunapenda kusoma. Furaha in our school during the Form 1 admission,
You were either taken to Form 1 Green or Form 1 Red.
By default or design, Form 1 Green was reserved for those who could calculate the square root of 6,025 without using a calculator.
While Form 1 Red was for those who could not calculate the square root of 9. Imagine 9, even with the assistance of a periodic table,
A scientific calculator,
we needed stones just to add 2 plus 2.
We unfortunately found ourselves in Form 1 Red.
Even teachers enjoy teaching Form 1 Green.
Every time teachers would ask questions in Form 1 Green, all hands would be up.
Teacher, teacher me, teacher me. While us in Form 1 Red looked at each other, wondering why the teachers gave us university questions when we were just mere Form 1.
Mr. Mapangaria, our class teacher,
kept on complaining instead of teaching. Young girls, do you think you are reading for me? I have my life, my wife, work for your life.
We were the proud backbenchers to whom the pressure neither increased
or decreased. It increased. During the last release of Cat 1 exam,
Form 1 Green, as usual, scooped all the top positions.
While us in Form 1 Red were always contented with the bottom one.
If you wanted our names, you would start searching from bottom up.
Of course, bottom up. The concept of trickle down belonged to Form 1 Green.
The
Maandamano, she rattled. Form one rat, I'm not happy with you. Can never be and will never be.
She read to us the riot act, and to motivate us more, she promised us a fully sponsored trip to a destination of our choice if we lifted our grade from bottom up.
If we improve from a mean of 2.2 to at least a mean score of 5.5.
Mr. Mapangaria was to be given an all-paid trip to Diani in Mombasa.
We called for an emergency meeting. In attendance was Mr. Mapangalia, our class teacher.
We had two agenda on our menu.
Agenda number 1 was on how to lift our grades from bottom up.
Agenda number 2 was to decide on the final destination of our trip.
The green stream had already been to Mombasa to see the Indian Ocean.
While for us, we had many choices. Mandera, Tarbaj, But we chose Nakuru to see Lake Victoria.
Kotulo, Ramu. We were very intelligent. We immersed into books.
We submerged into books.
We swam into books.
We suffocated into books.
We were now copying the styles of our competitor. Literary
Woofu, everything. They say, if you cannot beat them,
join them, or rather, arrange for them to be beaten.
Lake Victoria in Nakuru was now in sight, but nothing was working.
The more we read, the more we forgot. The more we read, the more it left our heads. Extra pressure, the more we read, we forget. The more we read, we forget.
On the D-Day, the exam day, Mr. Mapangaria came earlier than usual.
He ordered us to lock the door from inside, to block those from outside from coming inside, and those from inside from getting outside.
He helped us revise that morning. He said that was a collective responsibility.
Suppose he asks you about pollination.
He supposed, supposed again, and supposed many other questions.
Mr. Mapangalia kept on insisting. Are we together?
Mumesikia.
Have you understood?
Of course we understood, but understood nothing.
When we got to the exam room,
we were just singing the answers.
Pollination is the process by which plants make their own food.
Pollination is the process by which food make their own plants.
When we were done with the revision, there was a cocktail of knowledge in our class.
Lake Victoria in Nakuru was now in sight.
However, Lake Victoria in Nakuru started becoming blurry when we had two of our classmates discussing agrarian revolution when the next paper was chemistry.
The chemistry we thought we had in making history was making the mathematics to Nakuru more complicated.
When we opened the exam paper, hey, Nakuru, here we come.
Come, baby, come. Question number 1. What is pollination?
Of course, we knew the answer.
Just as the teacher had predicted.
Pollination is the process by which food make their own plants. As we collected the exam paper,
the only thing that separated us from Nakuru was just one thing.
Time. When we were at the washroom, we overheard members of Form 1 Green saying,
pollination is the transfer of pollen grains from the anthers to the stigma.
Ladies and gentlemen, what answer! What an answer!
What stigma? What a stigma!
Imagine we had been given the answers. How could answers be on the stigma?
On the release of the exams,
teachers and our fellow students were shocked.
Form 1 Red were the first ones to arrive at the dining hall. It was a miracle in 2025. It had never happened.
The Mr. Josephat Makogwang walked to the podium to release the Katu exam.
He called out for the top 10 girls, but no member of Form 1 Red was there.
He called out for the top 20, but we were not there.
He called out for the top 58. We were not there.
Our best student was position 57, which was equivalent to the last person in Form 1 green.
We dropped from a mean of 2.2 to a mean of 1.8.
We did not wait for the release to be over. We walked around the school protesting. Mr. Mapangalia had to go.
Imagine, Mr. Mapangalia, our own teacher, had given us the wrong answers.
The principal, Madam Deborah Hatenje, calmed us down.
She received our petition on what had transpired during the exam.
She promised to take up the matter to the school disciplinary committee.
To avoid the imbalance of the two classes,
she decided to abolish the ranking of the students and made a broad-based class by mixing Form 1 green and Form 1 red and calling it Form 1.
There will be no more Form 1 green or Form 1 red.
When Mr. Mapangalia was taken to the school disciplinary committee,
he was asked to define pollination, and when the word answer did not appear,
we knew that the answer was not satisfying.
That is when it was discovered Mr. Mapangalia, kumbe, was not a trained and qualified teacher.
Mr. Mapangalia was then fired from the school and handed to the police for faking his documents.
Though we missed our trip to Nakuru to see Lake Victoria.
But now we are in Nakuru. Can somebody help us find Lake Victoria?
Masomo, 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 madira.
Edu Channel, the national educator.
Edu Channel, the national educator.
National Educator.